Mchakato wa ukuu, mchakato wa ukuu, mchakato wa ukuu au mchakato wa kuelekea kuwa mtu mkuu, the process of becoming mtu mkuu, mchakato wa kuelekea kuwa mtu mkuu. Nataka nizungumze kwa habari ya mchakato wa kuelekea kuwa mtu mkuu. Nisikilize vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 12. Mchakato wa ukuu, mchakato wa ukuu. Mwanzo sura 26 mstari wa 12. Mwanzo 26:12, mchakato wa ukuu. Mwanzo 26:12. Sikiliza vizuri. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Nikipata mtu akunisaidia kwa nisomee itakuwa nzuri. Isaka, Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu, yani Isaka, akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kwa tunaona maandiko yanasema Isaka katika nchi ile aliyopewa na Bwana akapanda mbegu. Baada ya kupanda mbegu alipata 100 kwa moja. Mbegu aliyoipanda ilikuwa na ufanisi wa asilimia 100. Sihitaji nifundishe kwa habari ya mbegu leo, lakini nafundisha kwa habari ya ukuu. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu. Kwa Isaka maandiko anasema akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Bwana alipombariki Isaka, Isaka akawa mtu mkuu na akawa mkuu sana katika nchi yake. Ukisoma andiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13 utagundua kuna ahadi ya Mungu juu ya watu wanaoamini. Bwana ameacha ahadi kwa watu wanaoamini. Kumbukumbu la Torati 28:13. Na ndio maana ukishaamini usiendelee kuishi kama mpagani. Mtu aliyeamini anaishi kwa ahadi ya neno. Ndio maana maisha ya muamini lazima ni maisha tofauti na mtu asiyeamini. Kuna ahadi ya kila mtu anayeamini. Kumbukumbu la Torati 28:13. Nisomee hapo mtumishi.
Kumbukumbu la Torati 28:13 inasema,
Ndiyo.
Inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nao utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini.
wala si mkia, nao utakuwa juu tu, wala huwi chini, Utakapoyasikia maagizo
Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo leo,
ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi, kuyaangalia na kuyafanya,
kuyaangalia na kuyafanya,
msipokengeuka katika
usipokengeuka. Tukishia hapo, anasema Bwana atakufanya kuwa juu tu wala hauwi chini. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Haya maneno Mungu hasemi na wapagani, anasema na watu ambao wamemwamini Kristo. Utakuwa juu tu. Mtu aliye juu maana yake ni mtu mkuu. Kwa ni kusudi la Mungu kwenye kila eneo la maisha tuwe na excellence, tuwe na ubora, tuwe na ushindi, tuwe juu. Hii ni ahadi ya uamini na ni ahadi ya neno la Mungu. Ahadi hii ni kwa wale waaminio. Kwa kuwa tayari niko ndani ya Kristo, ninatembea na ahadi ya Mungu ya ukuu. Sasa haijalishi umetokewa, kwa sababu maandiko anasema yeye ni Mungu ambaye anatoa watu mavumbini kwenye zero na kuwaketisha na wakuu. Kwa haijalishi unakoanzia ni chini, haijalishi background yako.
Ulikozaliwa, haijalishi ulikotokea, haijalishi umesoma hujasoma. Maandiko yanasema yeye Mungu huwatoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Bwana asifiwe. Haijalishi umezaliwa wapi ati. Ukiangalia mazingira aliyozaliwa Yesu, usingeliamini kama angekuja kuwa mfalme. Maandiko yanasema Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Hayakuwa mazingira mazuri. Yesu hakuzaliwa kwenye hoteli za kifahari. Yesu hakuzaliwa kwenye miji mizuri. Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Lakini ile kwamba amezaliwa kwenye holi la ng'ombe haina maana kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ya uchungaji wa ng'ombe, na haina maana ya kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha kwenye holi. Bwana asifiwe. Yesu alizaliwa Nazareti. Nazareti kule Israeli ulikuwa ni mji ambao haukuwa na heshima. Ndio maana kwenye Yohana Nathanaeli anasema laweza neno jema kutoka Nazareti. Yaani inawezekanaje neno jema likatokea Nazareti? Mara nyingine tukiangalia tulikozaliwa tunaona hatuna advantage yoyote. Tukiangalia ndugu zetu na ukoo wetu hakuna ambaye ametoka. Asubuhi ya leo nikwambia, haijalishi ni wangapi wamekwama, wewe kwa kuwa umemwamini Mungu ni lazima utatoka. Sema amina. Kwa kuwa umemwamini Mungu lazima utatoka kwa neno la Mungu aliye hai. Haleluya. Anahoja anasema, yawezekanaje neno jema likatoka Nazareti? Maana yake Yesu aliyozaliwa ulikuwa ni wa mwisho. Nazareti. Sio kama mji gani Tanzania, labda sio Kantaramba, sio Koromije, sio Kigoma, labda huko Mishwaheri labda. Bwana asifiwe. Lakini ile ikumzuia Yesu kuwa Yesu. Sometimes tunakuwa tunajiwekea vikwazo. Tunajiwekea vikwazo, tunalaumu mazingira ambayo tumetokea. Tunalaumu wazazi wetu, tunalaumu ndugu zetu, tunalaumu hata ukoo wetu, tunalaumu shule ambazo tumesoma, tunadharau, tunajilaumu mpaka rangi ya miili yetu. Shida sio wazazi wako, shida sio ndugu zako, shida sio shule uliyosoma, shida sio rangi ya ngozi yako. Lazima ukubali kushika neno ya kwamba mimi nitakuwa juu tu wala sio chini. Bwana ameniumbia kuwa mtu mkuu, lazima atapambana nihakikishe na kuwa mtu mkuu kwenye maisha yangu. Sema amina ya jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa maandiko anasema Isaka akawa mtu mkuu. Na hii maandiko yaishia hapo. Nisomee mstari unaofuatia pale Mwanzo. Na nataka uone mstari wa 14. Matokeo ya ukuu ni nini?
Mwanzo 26,
Mstari wa 14.
Mwanzo 26 mstari wa 14.
Ndio.
Mstari wa 14 unasema, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusu.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hata ukishia hapo, kuna kitu nakuonesha kile kitabu cha nitaka nikuoneshe mtu mwingine mkuu. Mtu mwingine mkuu anaitwa ni Ibrahim, kutoka Mwanzo 24:35. Kwa Isaka alikuwa ni mtu mkuu, na moja ya alama za kuonazo maandiko anasema Bwana akambariki, lakini baada ya hapo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali. Zingatia 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Mwanzo 24, Mwanzo 24:35. Mwanzo 24:35.
Mwanzo 24:35 inasema, na Bwana amembariki sana Bwana na Bwana amembariki sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa
Na Bwana amembarikia bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda.
na ngamia na punda.
Huyu anasema kwa habari ya Ibrahimu, anasema Bwana amembarikia sana, amekuwa mtu mkuu. Kwa kuwa mtu mkuu ni matokeo ya baraka ya Mungu, kwa sababu aliyobarikiwa ndipo akawa mtu mkuu. Kwa ili uweze kuenda kwenye ukuu, moja kitu tunahitaji kuvi access ni baraka ya kimungu. Na nitakuonesha vitu gani vinaambatana hapa. Kitabu cha Rutu sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza, anasema kwa habari ya Boaz. Boaz naye akawa mtu mkuu. Na alikuwa na nini? Maandiko yanasema mwenye mali. Bwana asifiwe. Maeneo matatu ya ukuu kwenye maisha. Maeneo matatu ya ukuu kwenye maisha. Namba moja ni baraka ya utajiri. Mtu mkuu, kitu Mungu anaachilia baraka ya utajiri. Kabla ya Mungu hajakufanya mkuu au kwenye mchakato wa kufanya mkuu, kuna haya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la baraka ya utajiri. Bwana ataachilia fedha, Bwana ataachilia mifugo, Bwana ataachilia ng'ombe, Bwana ataachilia kondoo, Bwana ataachilia dhahabu na fedha ya kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema hata Isaka akawa mtu mkuu sana, akamiliki ng'ombe, akamiliki kondoo, akamiliki watumwa. Kwa habari ya Ibrahimu, Mwanzo 24:26, 35, anasema Bwana amembarikia sana, bwana wangu amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo, amempa ng'ombe, amempa fedha, amempa dhahabu, watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Kwa moja eneo la ukuu, Bwana ataachilia baraka ya utajiri, baraka ya utajiri wa mifugo, baraka ya utajiri wa ardhi, baraka ya utajiri wa kila kitu. Ndio maana kama umeokoka na unatamani kuwa mtu mkuu, jifunze kuwekeza kwenye nini? Ardhi. Miliki ardhi, fuga mifugo, fuga kondoo, fuga mbuzi, fuga ng'ombe, hata kuku. Bwana asifiwe. Wengine wanategemea nikuta kuna banda la kuku hata watano. Kwa sababu moja ya alama ya utajiri, moja ya alama ya ukuu ni baraka ya utajiri, baraka ya kumiliki. Mwanadamu ameumbwa kumiliki, kuhakikisha kuna kitu unakimiliki kwenye mikono yako. Sema amina. Nimesema hivi, ni baraka ya utajiri au baraka ya kumiliki vitu, kuhakikisha kuna kitu unamiliki. Kama una mtaji wa ng'ombe, anzia kwenye kuku na bata. Bwana asifiwe. Anzia kwenye mtaji wa bata mzinga, lakini hakikisha kuna kitu unamiliki. Mwanadamu alipoumbwa tokea mwanzo, aliumbwa kwa ajili ya kumiliki, kuhakikisha kuna kitu mikono yako inamiliki. Kama ni fedha, miliki. Bwana asifiwe. Juzi wakati nimetoka nimeenda Nigeria, nilikuwa nimechange dola zangu, nilitaka niende kumiliki dola. Sasa hivi nataka nifungue account ya dola. Bwana asifiwe. Na sio tu nimiliki TZS shilingi za Tanzania, nataka niende kumiliki na dola. Niwe nazo hata dola 100 niwe nayo. Bwana asifiwe. Kwa moja alama ya ukuu ni alama ya baraka ya utajiri au baraka ya kumiliki. Hauwezi ukawa mkuu kama haujajifunza kumiliki. Hakikisha kuna kitu unamiliki. Miliki kondoo, miliki mbuzi, miliki ng'ombe. Nilikwenda nyumbani mwezi wa 4, kuna mtoto wa dada yangu mpango alikuja nyumbani akaniambia, sasa unajua mjomba, mimi kwenye harusi yako sikuja, lakini sasa nakupa ng'ombe. Utaijia mwezi wa 10. Nikamwambia Mungu akubariki. Na unaanza kumiliki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Akaniambia nakupa ng'ombe. Nikamwambia asante, huyo ng'ombe nitamujia. Na baada ya hapo tokea ng'ombe utaongeza wengine na wengine, kwa hiyo na zizi na ng'ombe tayari. Nachosema ni kwamba moja eneo la kumpe, usikubali kuokoka na ukashinda kumiliki chochote. Bwana asifiwe. Miliki hata kuku. Banda la kuku ina what does it take wewe kuwa na kuku 20? Bwana asifiwe. Biblia inasema siku moja mauti akija anataka kuua. Akikuta huna chochote atakuua tu. Kama unamfuta ambia huo wangu mimi niache. Nipe muda. Kwa Ataondoka utabaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa. Fuga chochote, miliki mbuzi, miliki kondoo. Abrahamu alikuwa na kondoo, alikuwa na mbuzi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia, alikuwa na kitu anakimiliki, amefuga. Na yeye haijalishi ni mtaji gani unahitajika, mara nyingine ni uzembe. Yaani unaishi hauna mfugo wowote, shamba hauna, hata kuku hauna, kondoo hauna na ng'ombe hauna. Wewe unafuga nini? Hata njiwa amebaki na njiwa. Bwana asifiwe. Ndio niko serious hivi. Neno la Mungu liko very practical kabisa. Kama huna kitu unachoanza tokea sasa hivi anza. Kama wiki 3 zimepita, kuna mtumishi mmoja alinikaribisha pale Musoma, nikaenda nyumbani kwake usiku. Tukafanya ibada. Kaombea pale ndani. Baadaye akaniambia, mtumishi, naomba nikuoneshe mifugo yako. Pale ana vifaranga wengi mno, ana mwanga na vifaranga. Baadaye anafuga bata, anafuga bata mzinga, anafuga nini. Akaniambia, mtumishi, nataka nikupe mbegu za bata na bata mzinga ukafuge na wewe. Akamwambia, asante mtumishi wa Mungu, na mimi nitafuga kwa kweli. Bwana asifiwe. Haijalishi umejenga kwako au unapanga. Yaani kufuga kuku inahitaji nini? Si banda tu dogo hapo nafuga. Bwana asifiwe. Kwa moja alama ya ukuu inakuja kama baraka ya utajiri au baraka ya kumiliki vitu, kisha unamiliki vitu. Miliki vitu vya thamani. Ukijipigia picha unamiliki nini? Wekeza, miliki vitu, miliki ardhi. As long as una fedha na viwanja ipo, nunua kiwanja, weka. Moja ya vitu ambavyo havipunguagi thamani ni ardhi. Leo ardhi unaiona ni 50,000, kesho ni laki. Leo milioni 2, kesho kutwa milioni 10. Aliyetuuzia kiwanja hiki milioni 10 amekinunua milioni 3, milioni 2.5. Ndani ya miaka 2 ametuuzia milioni 10. Ndani ya miaka 5, 10 ijayo milioni 20. Bwana asifiwe. Ukitaka kutembea kwenye agano la ukuu, tembea kwanza kwenye baraka ya kumiliki, baraka ya utajiri. Miliki chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Miliki ng'ombe, miliki cheti wa keshi. Ile fedha ulionayo ibadilishe iwe vitu. Kama ni kufuga, fuga. Kama ni kondoo, weka hata wawili. Hata kama wapendi, nasema kondoo sio pendi. Fine. Fuga mbuzi. Fuga ng'ombe. So ni baraka ya utajiri. Mungu anatamani umiliki vitu. Miliki dola nyumbani kwako. Tena dola ni nzuri, wale ambao mna matumizi mabaya ya hela, kama hukumiliki dola. Kwa sababu dola utapata sehemu ya kuichange haraka haraka. Bwana asifiwe. Nyie mnaotumiaga hela vibaya vibaya, wewe miliki dola. Sasa utapata sehemu ya kuichange haraka haraka uitumie. Kwa hiyo itakuwa itakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nachosema, miliki kitu. Miliki kitu. Baba miliki kitu. Mama miliki. Mimi nimejifunza ufugaji nikiwa mtoto mdogo. Dogo sana. Kuku, nilikuwa na kuku na miliki. Ni wa kwangu. Bwana asifiwe.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa